Hatimaye solution iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wakeleketwa wa timu mbili pinzani hapa nyumbani Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club pamoja na timu ya Young Africans. Sasa kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana na Manara kutoeleweka nafasi yake hasa ni ipi klabuni Yanga FC, na tumeona mjadala mzito uliweza kufanyika baina ya kamati pamoja na uongozi wa timu ya Young Africans kujua Manara nafasi yake ni ipi rasmi. Sasa kulingana na namna ambavyo wengi walikuwa wakitarajia kwamba huenda Manara akarudishwa katika nafasi yake ile ya usemaji, lakini bwana, mambo yameenda kinyume nyume, yani ndivyo sivyo. Matarajio ya wengi yalikuwa huenda wakamwona Manara tena kuwa kama msemaji wa timu ya Young Africans. Sasa mambo yameonekana kuwa machungu na magumu zaidi, sio simple kama vile ambavyo yalivyokuwa yakichukuliwa. Ahmed Ally yeye kwa upande wake kama msemaji wa timu ya Simba Sports Club, naye pia ameonekana kuliingilia hili na kuzungumza na kudai kwamba yeye hana kinyongo, anamkaribisha Haji Sunday Manara, kwani ni kaka yake, hana baya naye. Kama anaona upande huu wa pili wapinzani hawa wameweza kumletea figisu figisu, ana nafasi pia ya kurudi nyumbani. Na maneno haya yote ameyazungumza kwa sababu kulikuwa kuna tetesi zinazodaiwa kwamba Haji Sunday Manara anaweza akarejea Simba muda wowote kuanzia sasa. Kauli hii ni ngumu kwa kawaida, ukiitazama kwa macho ya kawaida utaona kwamba haiwezekani. Inakuwaje ghafla bin vu Haji Manara tunavyomjua, hamasa kubwa anayoleta pale Yanga na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo juu ya timu yake ya Young Africans, kirahisi rahisi arejee tena wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi ni kusanue tu nikwambie wewe mwana soka na mwana sports kwamba hili sio gumu sana kwa Haji Sunday Manara, kwa sababu kwa upande wake sasa hivi pale Yanga inaonekana kama bado yupo tu kwenye nyadhifa ya ushabiki, lakini kwenye wadhifa ule ambao mara ya kwanza alikuwa akiwa nao na cheo kikubwa kimeshachukuliwa, kwani yeye aliweza kutoka kidogo kwenye hii game ya soka na michezo kwa sababu ya makosa kadhaa ambayo aliyafanya. Hivyo basi aliweza kufungiwa na kutoweza kuruhusiwa kukata rufaa yoyote ile, lakini ndio hivyo tena, amesharejea na tunaona jitihada zake ambazo anazifanya na upendo mkubwa ambao anaonyesha, lakini pia bado anaonyesha ana moyo zaidi na kuitakia mafanikio mema timu yake ya Yanga iweze kupiga hatua zaidi. Lakini kubwa ni kwamba zile nafasi sasa zimekuwa zimezibika, hakuna tena nafasi ya yeye kukaa kama kiongozi. Basi tusubiri, huenda kamati ikaja na majibu mapya na nini ambacho kilichojadiliwa na mwafaka wake utakuwaje, na Manara atasimama kama nani pale Young Africans au la, atarejesha majeshi nyuma na kurudi nyumbani alipotokea, yani Young Africans, ambako Simba, namaanisha Simba Sports Club, kumradhi, ambapo zamani alipokuwa akihudumu huko na kucheza kama nafasi yake ya upekee ya afisa habari wa timu ya Simba Sports Club.